Hii ni Azam FC TV. Kwa wiki hii Azam FC imeendelea na mazoezi makali kujiandaa na mechi za ligi ambazo kwa sasa zipo mapumziko. Ligi ya vijana umri chini ya miaka 15 kufikia tamati wiki ijayo, na mshambuliaji Shaaban Idd Chilunda tayari kurudi uwanjani. Kupata undani wa taarifa hizo, baki nasi hadi mwisho.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Jumapili iliyopita kikosi cha Azam FC kiliingia kambini baada ya mapumziko ya siku kadhaa mara baada ya mechi ya mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar.
Baada ya kumaliza mechi yetu na Mtibwa Sugar ambayo tulitoka sare ya goli 1-1, wachezaji walipewa mapumziko ya siku 4 na mazoezi yameanza rasmi jana Jumapili jioni, na itakuwa hii ni program mpaka tarehe 23 ambayo watakuwa wanafanya mazoezi asubuhi na jioni. Vile vile pia hapa katikati tutakuwa na mechi za kirafiki zisizopungua 4. Mechi ya kwanza tutacheza Jumamosi, tutacheza na Friends Rangers saa 1 usiku, na hizo mechi zingine tutapeana taarifa kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu timu zile ambazo tunategemea kucheza nazo kama Ruvu Shooting tunaendelea kufanya mawasiliano nazo. Kwa hiyo ni program ambayo imeanza jana Jumapili mpaka tarehe 23.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imesimama ili kupisha michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup inayoendelea nchini Kenya. Hii ina athari gani kwa timu ya Azam FC ambayo tayari ipo katika morali kubwa kimchezo?
Kusimama kwa ligi kunaweza kukaathiri timu ama kukaijenga timu. Hii inatokana na program ambazo timu inakuwa imeweka. Lakini angalia Azam sisi, imekuwa ni desturi ya mwalimu na benchi lake la ufundi kwa ujumla kwamba kunapokuwa na gap at least la siku 5 au 6, basi lazima mwalimu acheze friend match. Ndio maana unaona katika mapumziko haya tumepanga kucheza mechi 4, mechi 3 za kirafiki. Hii ni katika kujenga timu, kutokupoteza ule umoja, ni ushirikiano wa timu kwa ujumla na kupata match fitness. Sisi na imani hatutatetereka kwa sababu tunaendelea kufanya mazoezi. Ni muda mwafaka ambao utasababisha basi wachezaji wetu waendelee kuzoeana. Tunaye mchezaji mgeni Bernard, ndio muda mwafaka wa yeye kucheza hizi friend match ili aweze kukopa na wenzake. Wapo wachezaji wetu ambao wanarejea kidogo kidogo kama kijana wetu Shaaban Idd, basi ndio muda mwafaka ambao mwalimu anaweza kufanya marekebisho ambayo unajua kikubwa sana sana kwa Azam kwa sasa ni ufungaji wa magoli. Katika sekta zingine hizo nadhani tumeonyesha kwamba tunaweza. Tumefungwa kama goli 3 tu kwenye msimu huu katika mechi 11. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwenye mapumziko haya ambayo wametoa break hii ya ligi kwa ajili ya challenge, basi timu iweze kujiimarisha zaidi.
Azam ilitangaza kupitia afisa habari wake Jafari Idd kuwa wamefunga usajili wa nje na ndani katika kipindi hiki cha dirisha dogo, lakini pia imewatoa kwa mkopo wachezaji mbalimbali ili kuwajengea uwezo wa kucheza.
Imekuwa ni desturi ya Azam kila mwaka au kila msimu kwamba wale wachezaji vijana, sasa vijana wale ambao hawajapata nafasi kubwa sana kwenye timu ya kucheza, basi tunawatoa kwenda vilabu vingine, aidha kwa kuomba vile vilabu ama vile vilabu vinatuomba sisi, kwa sababu unavyojua Azam hapa ni taasisi kubwa. Kwa hiyo wachezaji wale wanaenda kule kupata experience na pia kusaidia vile vilabu.
Hatumpeleki tu mchezaji kwa sababu labda hapa hana nafasi basi tumpeleke tu kule akacheze. Tunapompeleka mchezaji kwa mkopo sehemu, tunatarajia akafanya kazi ile ambayo ile timu inategemea kupata kwake, na anapopata nafasi ya kucheza basi anajenga jina la yeye kurudi hapa, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa baadhi ya wachezaji wetu Ismail Gambo, Bryson na sasa hivi Mudathiri yuko Singida United. Ni kitu cha kawaida hata Ulaya. Kwa hiyo tunao baadhi ya wachezaji ambao tumewatoa kwa mkopo kwenda vilabu vya ligi kuu na vya ligi daraja la kwanza. Kwa ligi kuu kuna Stanislaus Lujage wa Katari ambaye ameenda Njombe Mji. Tunaye Metacha Boniface Mnata, goalkeeper wa timu ya taifa ya vijana under 23 ameenda Mbao. Na katika ligi daraja la kwanza tumewapeleka wachezaji wawili timu ya Polisi Dar es Salaam, Godfrey Elias Albino pamoja na Abbas Kapombe. Abbas Kapombe mwanzoni alikuwa ameenda Ndanda, lakini kutokana na mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu hakupata nafasi ya kucheza kule Ndanda. Kwa hiyo tulimrejesha nyumbani akaendelea na mazoezi. Basi dirisha dogo ili tukaona tumpeleke sehemu ambayo anaweza akafanya kazi ya maana. Pia tunaye Mohamed Musa Kijiko ambaye ameenda Mawenzi Market. Mohamed Musa Kijiko ni mchezaji ambaye yuko kwenye academy hapa kwetu. Hakusajiliwa kwa katika timu kubwa hizi, lakini tumempeleka kule kupata experience kwa sababu tunaona level yake na Mawenzi Market basi itamfaa zaidi.
Habari nyingine ni kuhusiana na wiki ya 8 ya ligi ya vijana umri chini ya miaka 15 ambayo iliendelea Jumamosi iliyopita, michezo mitatu kupigwa kati ya Rendis dhidi ya Bombom ambazo ziliishia kwa sare bila kufungana. Mechi ya pili ilikuwa ni baina ya Azam na Tanzanite. Azam waliibuka kidedea kwa magoli 2-0 na mwisho kabisa wababe wa ligi hiyo JMK Park wakicheza dhidi ya Millennium na kuwachakaza kwa mabao 3-0. Ligi hiyo itafika tamati wikendi ijayo ambapo washindi watakabidhiwa zawadi zao. Hii ni Azam FC. Tukirudi tutaangazia programu maalum aliyokuwa akipewa mchezaji Shaaban Idd Chilunda katika kituo cha London Health kilichopo Msasani. Mchezaji Shaaban Idd Chilunda ambaye alikuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi 5 tangu alipoumia wakati akitumikia klabu yake kwenye mechi ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya timu ya Simba, sasa yuko fiti kurudi uwanjani baada ya kufanyiwa matibabu nchini Afrika Kusini pamoja na kituo cha afya cha London kilichopo Msasani. Yafuatayo ni mahojiano na mchezaji huyo yaliyofanyika kituoni hapo.
Nilipata injury yangu ilikuwa mechi ya FA, ilikuwa tunacheza na Simba. Ile mechi kama ulikuwa unakumbuka, kulikuwa na mvua. Kwa ile mvua ilisababisha mimi nilikuwa nakimbia nikawa nimestop ghafla. Nilivyo stop nikawa mguu yani umeteleza. Kwa nikawa nime overstretch eneo ya groin hapo. Kwa nilifanya vile nikapata maumivu fulani, nilisikia tap, lakini unajua ukiwa damu ikiwa inachemka, maumivu yasikii kwa sana. Umeona? Kwa hiyo ilinipelekea mimi kuendelea na ile mechi mpaka ilivyoisha ile mechi. Nilivyotulia sasa usiku ndo nikahisi hapa panauma. Lakini nilikuwa nimewekea barafu, nimemeza dawa, basi nikawa naendelea kucheza mechi zingine mpaka ligi ilivyoisha. Kwa mpaka namaliza mechi ya mwisho nafikiri na ya Kagera, asubuhi sikuweza kuamka. Yaani nilikuwa nasikia maumivu makali sana. Kwa hiyo ile ilikuwa kosa ambalo mimi nimelifanya. Like kama nilivyosikia maumivu, ningekuwa nimeongea na daktari Kwamba akanishauri mapema nifanye nini, lakini mimi nilichukulia maumivu ya kawaida, sababu unajua sometimes unachukua goti linauma, unacheza inakuwa inapotea. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimefikiria ile ile kwamba ni groin ambayo ya kawaida tu kama inavyotokeaga tena inapotea. Kumbe kulikuwa na muscles fulani imekuwa imechanika hivi kidogo. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nacheza nilikuwa naniongezea.
Kuanzia alivyokuja tuko naye for almost one month. Tofauti ni kwamba alivyokuja kuna vitu vingine alikuwa hawezi kufanya. Sasa hivi anaweza kukimbia, anaweza kuruka na misuli unaona kabisa kwamba inaongezeka strength from the first time tulipokuwa naye.
Pale nilipochaguliwa timu ya taifa nilikuwa nishaumia, tukasafiri kwenda South Africa. Kama kumbuka sikuchaguliwa muda wa ligi ilivyoisha, tulikuwa tumeenda likizo kidogo. Nilikuwa nafanya mazoezi nyumbani. Kwa sababu ilipita kama wiki 3 wiki 2, nilikuwa nafanya mazoezi na nikajihisi kabisa nimepona. Ila nikaja kutonesha tena mazoezini, nilikuwa naruka mpira wa juu. Kwa nilivyoruka hivi nikaanza kusikia maumivu makali. Wakati huo nishakuwa timu ya taifa. Muda huo imani yangu na imani ya kocha hata madaktari timu ya taifa kwamba mimi nitakuwa katika hali nzuri na nitaweza kucheza yale mashindano. Yaani wote ilikuwa imani yetu moja. Na mimi nilikuwa sometimes najisikia vizuri hivi, umeona? Lakini muda ulivyokuwa unaenda ilikuwa inakataa kabisa. Kwa kule kule wale madaktari timu ya taifa wakaorganize na wakaorganize na uongozi wa Azam FC, Azam FC wakamtuma dokta wetu Dr. Mwankemwa akanifuata pale na wakashirikiana kidogo hivi na madaktari wa timu ya taifa. Ikabidi mimi nitoke niende mji mwingine ambao ilikuwa nafikiri Pretoria, Pretoria nikaenda hospitali pale. Nikaenda hospitali nikafanya uchunguzi, yule dokta akasema kuna muscles imeachia, ila kuna dawa nitakuandikia. Akatuandikia pale plaster ambayo unabandika hivi, kwa ambaye usifanye mazoezi muda wa wiki 6.
Kwa watu ambao wame undergo surgery wanarudi nyuma kwa hali yao, kama watu ambao wanacheza mpira, watu ambao wako kwenye sports wanakuwa weak cause wakishafanyiwa surgery kuna wanaambiwa wasifanye mazoezi kabisa, wanabidi wasubiri kidonda kipone. Ile muda wanapoteza nguvu za misuli, so wakisharudi kwenye physiotherapy kama hapa rehabilitation, tunaanza kuwafanyia mazoezi step by step. Kuna mazoezi ya kufanya kwa wiki moja, wiki mbili, hadi ikifika 3 months inabidi ufanye mazoezi yake. Na kwa sasa hivi kama alivyokuja nilivyosema, alikuwa hawezi kukimbia, tulikuwa tumruhusu, na sasa hivi anaweza kukimbia kama video zingine mtaziona alivyokuwa anakimbia na kuruka. We are preparing him kwamba by January arudi kucheza na wenzake.
Sijui taratibu za kidaktari, lakini nafikiri ndio ilitakiwa muda ule ule nifanye surgery. Lakini yeye alikuwa amenipa dawa, lakini nishakaa muda mrefu tena naanza mazoezi bado. Ndo timu yangu na uongozi wakaorganize tena, nimerudi tena South Africa. Mara ya pili nafikiri, mara ya pili ilikuwa Cape Town, nilienda Cape Town. Kule pale nikaenda nikafanya vipimo, ikaonyesha vile vile ile nyama bado haijaunga ambayo imeachia ile pale. Nikafanya operation pale. Kono ikawa iko hivyo. Nilifanya operation nikapewa muda tena, muda wa kwanza nilipotoka kwenye operation niliruhusiwa kutembea, nikatembea bila magongo. Nikatembea, lakini maumivu nilikuja kusikia baadaye. Yaani asubuhi nilipokuwa naamka nilikuwa nasikia maumivu sana. Ile hali imeenda wiki moja ikawa inapotea inapotea mpaka kidonda kikawa kimeunga haraka, sababu nilikuwa sina movement yoyote, nilikuwa nikulala hivi basi.
Nikapewa wiki 6 ambazo naweza nikawa natembea yani kawaida tu. Ilivyoisha ile wiki 6 nikawa natembea, baskeli, piga abdominals. Nikaandikiwa muda mwingine ulipofika, baada ya muda fulani hivi nilipewa nianze mazoezi, na ndo nafikiri nikaja kwenye hichi hapa kituo cha rehabilitation nikawa nimeanza mazoezi. Kwa mpaka leo naendelea vizuri, nishaanza kukimbia, nimeanza kucheza, napiga mpira kidogo kidogo.
I advise kwa sasa hivi, kama kesho ndio siku yake ya mwisho, akirudi anaingia light training ambao akishaanza tayari, ameongea na coach wake, doctor wake sorry. Ana join na wenzake, but his exercise iko light kidogo, lakini mpaka January atakuwa ashaingia na wenzake.
Kwa programu zao nzuri, nimezipenda, namshukuru mpaka sasa hivi. Nilikuwa siwezi kukimbia, nimefika hapa siwezi kukimbia, siwezi kupiga mpira, nilikuwa nasikia maumivu, lakini sasa hivi niko fresh, namshukuru Mungu. Nimekaa nje ya uwanja takriban nafikiri miezi 5, na kama unavyosema kweli nilikuwa niko katika njia mzuri, yani nilikuwa katika mnani mzuri, ila hiyo kitu inatokana na akili yako wewe unavyoiweka. Tushazoea mara nyingi kwamba mtu anaweza akakaa nje miezi mingi alafu akawa anarudi kiwango chake hakijakuwa vizuri. Of course inakuwa hivyo, lakini pia inatokana na mtu huyo yuko vipi. Inatokana kwa mimi naamini nitakuwa vizuri. Yani kikubwa nipate nguvu, sababu kama hivi sasa hivi natafuta miguu yangu naitafutia sana nguvu, sababu nilikuwa nimerest sana, sifanyi kitu chochote. Kwa hiyo nikipata ile nguvu na akili yangu ya kwamba nimepona ikirudi, nafikiri nitakuwa nafanya mambo ambayo nilikuwa nafanya inshallah. Ushauri kwa wachezaji wenzangu kwamba mchezaji, yani ukiwa umecheza, umeumia, umesikia injury, usichukulie injury ya kawaida. Hebu nenda kwanza kwa daktari umsikize anakuambiaje. Kwa sababu hayo mambo ndo ambayo yamenitokea mimi. Light ningekuwa nimefanya vile, ndio mipango ya Mungu, lakini light ningekuwa nimefanya vile, nimeenda kusikiliza ushauri wa daktari hivi hivi. Na mimi ujue nilikuwa nasema mimi ujue uruka yangu unajua ile kwamba nafanya vizuri, kwa always nataka nicheze nifanye vizuri. Lakini hivyo mtu usiangalie, angalia kwanza afya yako, pona uanze majukumu yako kawaida.
Wasikilizeni madaktari. Akishaambiwa mtu ana injury, inabidi amwone daktari. Kama anahitaji surgery, afanyiwe surgery, because kuna cases nyingi ambao unakuta mchezaji ana injury, analazimishwa kucheza, anapata injury nyingine inamsababisha tatizo kubwa zaidi ambayo alikuwa nayo, na hao tumepata wengi. So advice kubwa, make sure mchezaji akisema ana injury, anapelekwa kwa daktari, anapigwa vipimo, na daktari akimwambia asifanye mazoezi kwa muda huu, afanye mazoezi haya, aache yale mengine, itabidi mfuatilie. Hayo, very important.
Hata hivyo, Shaaban Idd wiki hii ameanza mazoezi akijumuika na wachezaji wenzake na kuonekana akifanya vizuri. Tunakuombea afya njema, urudi tena uwanjani.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengine na mengineo. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.